Kwenye maonyesho hayo ya Sabasaba Dar es Salaam. Wamekiwasha kweli kweli, kuna burudani lakini pia utapata zawadi tele, bei imeshuka ya bidhaa zao. Kisimbuzi cha dishi full set ni shilingi 99,000 tu unapata, na sukari kilo moja bure unaondoka nayo nyumbani. Kisimbuzi cha antena bure, ila utalipia tu vifurushi vya miezi miwili kwa bei ya chini zaidi kwa shilingi 50,000 tu. Bonus zaidi ukijilipia miezi mitatu kwenye kifurushi cha Plus au Play, hii unaongezewa tena kilo za utamu. Umeelewa? Hii ni ofa ya moto, unapata kisimbuzi, burudani ya kweli na zawadi matata kabisa kwa bei bomba kabisa kutoka Azam TV. Ofa maalum kwa wanaotembelea banda la Azam TV Sabasaba Dar es Salaam peke yake. Sawa, hii ni ofa kwa wale ambao watatembelea kwenye banda la Azam TV kule Sabasaba. Ofa zimejaa, utamu umeongezeka, burudani imetapakaa. Usikose, tumekiwasha Sabasaba, Azam TV, burudani kwa watu wote. Karibu sana, ni muda wa Ngenga za Siasa na Samson Charles.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Karibu sana, hizi ni Ngenga za Siasa.
Ngenga za siasa.
Karibu sana, hizi ni Ngenga za Siasa. Mimi ni Samson Charles. Swala kubwa ambalo wanao chama cha ACT Wazalendo ni kwamba wana operesheni Linda Kura. Sasa leo wapiga ngenga za siasa wakawa wananiuliza hivi, nini maana ya kulinda kura? Hicho ndicho ambacho kitakwenda kuzungumzwa hapa ndani ya studio nikiwa na wanachama kutoka ACT Wazalendo, lakini wenye chama chao vile vile CCM ambao wanauliza hilo swali. Mimi ndio yule rais wa wapiga ngenga wote wa siasa hapa nchini Tanzania. Kuna kwa ACT, karibu sana.
Asante Felix Kamugisha, katibu wa mkoa wa Dar es Salaam.
Katibu wa ACT mkoa wa Dar es Salaam. Kuna kwa CCM, karibu sana.
Ya, mi jina langu naitwa Frank Prosper Msaki, ni mwenyekiti wa UVCCM pale Luguruni.
Sasa Frenki, unakwenda kupata definition ya tafsiri ya kulinda kura. Kamugisha, ndicho watu wanachojiuliza sana kwenu.
Na ni kweli, kwa tafsiri nyepesi sana, linda kura ni kuzuia asiohitajika na wananchi kwenda kuwaongoza wananchi.
Aha.
Linda kura ni kuwapa wananchi mtu wao wanaomtaka awaongoze. Kulinda kura ni kulinda maisha ya Watanzania, kesho ya Watanzania, kwa sababu kura ndio inatupelekea kupata diwani, kupata mwenyekiti, kupata mbunge, ambao hawa wana dhamana ya kupanga mipango na mikakati juu ya wananchi wao. Sasa akipatikana mtu ambaye amekuja katika njia ambayo sio sahihi, kama hawa tunawaona katika bunge iliyomalizika, ambao wengi wao sahihi kabisa.
Aha.
Sasa hawawezi kuyafanya ama kuyatenda yanayotokana na wananchi kwa sababu hawakutokana na wananchi. Ndio maana leo hii tuna wabunge ambao walikuwa bungeni wanadai plate namba za magari yao binafsi, wakati wananchi wana changamoto ya maji, wananchi wana changamoto ya miundombinu ya barabara, wananchi wana changamoto ya afya, wanauziwa maiti hospitali, lakini watu ambao wamechukua kipaza sauti chao, watu ambao wanapaswa kwenda kuwasemea, kutimiza wajibu wao wa kuisimamia serikali, hawafanyi namna hiyo. Ni kwa sababu gani? Hawakutokana na wananchi. Kwa hiyo operation Linda Kura ni kuwazuia wahuni, wahaini ambao hawatokani na wananchi.
Ndo maana mna
Tunamtaka mwananchi achague anaomhitaji kumuongoza, anayemhitaji kumpangia mipango na mikakati. Mwananchi anamtuma mtumishi wake kupitia sanduku la kura.
la kura.
Hao ambao watokana na wananchi hao wanakuwa mabosi sasa na sio watumishi wa wananchi.
Aha. Umeelewa bwana Frank?
Kaka Samson, kwanza ni shukuru kwa ndugu yangu hapa kwa jinsi ambavyo amezungumza.
Habari ndo.
Mimi picha ninayoipata sasa hivi baada ya kukutana na hao watu wote, baada ya kukutana na watu wa vyama hivi vyote, nimegundua wapinzani wamechanganyikiwa. Na siongei hivi kwa kubahatisha, najaribu kusikiliza operation Linda Kura ambayo ndugu yangu alikuwa anaielezea hapa. Na nimeifuatilia, sio yeye tu anazungumza, hata viongozi wa chama chake
Asisahau Oktoba wanatiki.
Na samahani, hilo neno kuchanganyikiwa hilo.
hata viongozi wa chama kaka Samson.
Sisi hilo neno kuchanganyikiwa hilo neno kuchanganyikiwa tunapozungumza hivi sasa, mwenyekiti wetu wa ngome ya wanawake taifa ACT Wazalendo alishikiliwa na polisi na sasa ameachiwa kwa dhamana kwa sababu tu ya kuhoji mtu anaosema uchumi wa Tanzania Unakuwa kuliko Marekani.
Janet Rite.
Huyu hajachanganyikiwa? Tukashikiliwa. Kwa hiyo alitumie sawa sawa.
Kwa hiyo apate hizo taarifa.
Nataka nisitoke pale kwenye pointi yangu ya kwamba wapinzani wa nchi hii wamechanganyikiwa.
Ndio. Na huyu jamani mtaalamu sana kutoa watu kwenye reli.
Unajua ukitaka kujua kwamba mtu amechanganyikiwa ni pale ambako anataka kuanza kufanya shughuli ambazo yeye hazimuhusu. Sasa mimi nataka nimuulize jambo moja ndugu yangu hapa. Tukirudi kwenye utaratibu wa nchi yetu ambao ndo kila mtu anaufuata, tuna katiba. Na kinapofika kipindi cha uchaguzi, tuna sheria ya uchaguzi ambayo inaongozwa na ile tume huru.
Ndio.
Na juzi tumepata sheria mpya hapa. Tuna sheria ya uchaguzi wa diwani, wa bunge na rais.
Ndio.
Tuna sheria, tuna kanuni za uchaguzi, tuna mwongozo, tuna maelekezo, tuna kanuni za maadili. Ukisoma katika hizi sekta zote, chama cha siasa hakuna sehemu ambako kimepewa kazi ya kulinda kura. Tuba tuelewane vizuri hapo. Isipokuwa chama cha siasa kinaruhusiwa kumtumia wakili wake, wakala wake yule wa mgombea, hata na mgombea mwenyewe, kuangalia mchakato mzima wa kura unavyoenda ili kupima uwazi wa mchakato na yule aliyeshinda aweze kupatikana.
Swali lako kaka Mugisha.
Swali langu kwa Mugisha, wao wanavyosema kama chama cha siasa watalinda kura, nataka nijue ni kwa mtindo upi? Yaani ataje direct kwamba watafanya nini siku Oktoba, siku ya kupiga kura, ili wao kuzilinda zile kura, watafanya nini?
Blaza. Nini? Wenye chama hawa hapa.
Kwanza mimi nasikitika sana ukimwona kijana kama huyu anakuwa proud na wizi, yani kwake ni sifa wizi wa kula, kwa sababu anashangaa kwamba kula italindwaje. Mimi
Ameshangaa kisheria.
naamini mwana CCM yote mwenye akili timamu kama Warioba apendi mgombea wake wa chama chake apatikane kwa wizi wa kula. Mimi naamini.
Japo hajataja neno lolote wizi kwa kumlinda. Kuna eneo amehalalisha wizi.
Sasa ameuliza tunalindaje kula, ni swali zuri sana. Mawakala wana kazi gani katika vituo vya kupiga kura? Askari polisi wana kazi gani katika vituo vya kupiga kura?
Naomba kaka Chazi hapo niingilie. Naanza kurudia tena swali langu upya. Iko hivi, anayeruhusiwa kuingia kwenye kituo cha kupiga kura, cha kwanza ni msimamizi wa kituo, msimamizi msaidizi wa kituo, mgombea, wakala wa mgombea, askari polisi aliyopointiwa kwenye kituo husika, mtendaji yoyote wa tume, lakini pia msimamizi au mwangalizi aliyethibitishwa na tume mwenye barua ya utambulisho.
Swali.
Swali langu ni je, miaka yote ndo mfumo huu umekuwa ukitumika kwa miaka yote, ila wao kwa mwaka huu wamekuja na slogan kwamba wataenda kulinda.
Yote.
Maana yake kuna mbinu ya ziada ukiacha hizi ambazo tunazitumia miaka yote, wamekuja nayo. Mimi
Ambazo pia waliwahi kushinda ubunge.
ndo naitaka hiyo mbinu ya ziada ambayo wamekuja nayo mwaka huu ya kulinda kura ni ipi?
Sasa hiyo mbinu ya ziada anasema yeye. Yaani mbinu ya ziada anasema yeye, lakini sisi tunaamini tutalinda kura kupitia wao mawakala.
Kwa mfumo upi?
Kwa mfumo umesema hapa na umeeleza vizuri kabisa kwamba mawakala, wasimamizi, umezungumzia polisi, umezungumzia mgombea mwenyewe, wanahusika katika kituo cha kupiga kura.
Wasimamizi, tume, polisi.
Sasa ndugu yangu, kwani polisi ni wezi wa kura?
Sasa kaka Chazi iko hivi, sio uwezo wa kura.
Taratibu kwanza, subiri kwanza. Polisi ni wezi wa kura?
Sio uwezo wa kura.
Tume ni wezi wa kura?
Hapana.
Nyinyi mawakala wenu CCM nyie ni wezi wa kura?
Hapana.
Kweli si hapana?
Hapana.
Ataenda kula hao.
Sasa kwa mjadala huo, mimi hapo ndo ninakopatamani. Kwa mjadala huo, aniambie ni kwa nini amesema 2020 hawa wabunge wa kupita kihalali, kwa sababu mawakala walikuwa nao kwenye vituo. Aniambie ni kwa nini anasema 2020 wabunge wao wa kushinda kihalali ili hali tume ilikuwa tena ilikuwa tume hile. Aniambie ni kwa nini kipindi hicho anasema wao hawakupita kihalali ili hali polisi walikuwepo. Nini kinatofautisha uchaguzi wa 2020 na uchaguzi wa 2025 mpaka mtoe mje na kauli ya kulinda kura? Nani aliwahi kuwaibia?
Tumeshuhudia 2020 askari polisi wakiingia na mabegi wakiwa na kura bandia.
Una ushahidi na hilo?
Tuna ushahidi. Tuna ushahidi 2020.
Kituo gani, sehemu gani?
Kitu gani sehemu gani?
Yeah, nadhani tuweke record clear. Yaani kituo gani, sehemu gani polisi aliingia?
Sasa dunia
Kwa sababu unaozungumza hapa ni kosa kubwa.
nisikilize.
Subiri kwanza. Unachokizungumza hapa kinaenda kwanza kinyume na hata kanuni za maadili ambazo mmesaini juzi.
Nisikilize.
Kwa kuwa makini unapokuwa unatoa kauli ambayo huna uwezo wa kuithibitisha.
Nisikilize sawa sawa. Tumeshuhudia askari polisi 2020 wakiingia na mabegi yenye kula feki.
Kwenye kituo gani?
Askari polisi.
Kwenye kituo gani?
Nakupa mfano wa kituo, ilikuwa ni Ulongoni A, kata ya Gongo la Mboto, shule ya msingi Ulongoni A. Askari polisi waliingia na kula feki.
Na sisi tunaweza tukathibitishaje kama hilo lilitokea? Na kama chama pia mlichukua hatua gani baada ya kushuhudia hilo?
Chama tuchukua hatua gani?
Baada ya kushuhudia hilo, lakini pia sisi tunaweza tukaamini kwa sababu tunaongea na Watanzania. Watanzania unavyoongea jambo ambalo linaenda kinyume na maadili ya tume, lazima uwaonyeshe una ushahidi gani, lakini pia waonyeshe ulichukua hatua gani baada ya kushuhudia hilo jambo, ili tuamini kweli on record kwamba hicho kitu kilitokea.
Sahihi kabisa. Sisi chama chetu kimechukua hatua za kisheria.
Aha.
Na hivi sasa tunavyozungumza, hivi sasa tu kwenye uchaguzi huu uliopita, huu wa serikali za mtaa, tuna kesi.
Ndio. Wa serikali za mitaa. Muda huu tunaozungumza.
Tuna muda huu tunaozungumza. Na tuna kesi mbili tumeshinda Kigoma. Mahakama imetengua chaguzi. Kwa hiyo sisi hatuzungumzi, no,
Bana, unasikia?
Naomba
nisikilize, listen to me.
Huyu jamaa azungumzi vitu vya juu juu.
Listen, nisikilize.
twende taratibu.
Hebu nisikilize.
Ana fact.
Sisi hatuzungumzi mambo ya kusadikika. Tunazungumza vitu ambavyo tumeviishi na tunaviona katika uhalisia.
Fact.
Tunavyosema Operation Linda Kura, tunamaanisha tunaenda kulinda demokrasia ya taifa letu. Nisikilize. Uchaguzi wa 2010, 2015 wapinzani tulishinda baadhi ya maeneo, si ndio? 2015 huyu bwana nani huyu?
Bana.
Sawa.
Bana.
Huyu Waitara, huyu, yani huyu alishinda kwa kulinda kura.
Waitara basi tuseme.
Alimamde alishinda Kawe kwa kulinda kura.
Kwa kulinda kura. Ndo majibu yako kwake.
Tulishinda Kigoma, kiongozi wetu wa chama mstaafu kwa kulinda kura.
Kura.
Kwa hiyo kura tulilindaje?
Huo mzigo sio wa leo.
Tuachie sisi. Lakini wa kuanzia ni hao waliowasema ambao kisheria wanatambulika na wahitajika.
Kaka, mimi nataka niseme jambo moja.
Sawa?
Unajua tukiwa tunaishi katika nchi yetu, lazima narudisha tena mwanzo kule. Lazima tukumbuke kuna miongozo. Na miongozo ile imeeleza wewe kama chama cha siasa una wajibu wa kufanya nini, na wewe kama chama cha au mgombea pia una wajibu wa kufanya nini.
Na walisaini.
Ngenga za siasa. Ngenga za